Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yes bana, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa King Paul TV pamoja na Drama TZ. Another day tumeweza kukutana na dada yetu ambaye naweza nikasema ni miongoni mwa wale warembo ambao wanafanya muziki, lakini pia wana mambo mengi of course, lakini muziki ndo kila kitu kwake, lakini kuna mengi ambayo yameweza kutufanya sisi kuweza kumtafuta na kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu, kupiga naye stori za hapa na pale, kufahamu dada yetu Seven kwa sasa ana mipango gani, anafanya issue gani zaidi na zaidi. Kwa hiyo kikubwa, tafadhali usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mambo vipi?
Mzuka mwanangu.
Uko fresh?
Poa kabisa.
Seven kama Seven.
7 kama 7 TZ, yeah.
Okay, sawa. Hivi tukianza na jina lako la Seven kwanza, maana halisi ya Seven ni nini?
Maana halisi ni kwanza ni uwezo wa kuimba na uwezo wa kuflow style zaidi ya 7 yani. Ndio maana nilipewa na producer wangu.
Okay.
So naweza kupita kwenye aina tofauti tofauti ya beats. Yeah.
Kwa unaweza nikasema kwamba hata kina Rosalio wewe kwako waweza kafika kwa namna yote ile.
Siwezi kumponda, ana style yake na mimi na style yangu. Tunaweza lakini tukabato tu fresh.
Unaweza mkabato.
Na mambo yakaenda sawa, yes.
Okay, sawa. Unyamwezi ni mwingi sana.
Kawaida.
Tattoos nini, lakini pia muonekano, by the way unaonekana vizuri zaidi. Hebu tuambie, hizi tattoo umechora kipindi unafikiria kufanya mziki au tayari upo kwenye game?
Hizi tattoo nimechora kipindi ambacho naanza sanaa ya uchoraji. Mimi mwenyewe najua kuchora, nimejifunza kupitia mwili wangu. So baadhi ya tattoo nilikuwa najifanyia experiment.
Kwa hiyo umejichora mwenyewe hizo?
Nimejichora mwenyewe asilimia 99 ya tattoo zangu nimejichora mwenyewe, ilikuwa kwa ajili ya kujifanyia mwenyewe feel kama nimefuzu. Yeah. Ndio maana najikuta na michoro michoro nyingi.
Kwa hiyo mbali na mziki unachora pia.
Yeah.
Lakini pia labda kuna kingine?
Ya mali nachora. Ili mradi tu mkono uende kinywani.
Okay, sawa. Tumeweza kuona bwana umeachia kazi yako mpya. Hebu tukumbushe kidogo kazi yako inaitwaje na mapokezi unayoonaje by the way?
Kazi yangu mpya ni ya kuimba. Kama nilivyokuambia mimi naimba, naweza kurap, naweza kufanya reggae, raga, dance, zote naweza kufanya. Kwa hiyo mimi nyimbo yangu sasa hivi ni ya kuimba, ni Bongo Flava. Ina uzuku fulani lakini R&B pia kwa mbali pia unaweza ukaizung kwenye sweet reggae kidogo. Nyimbo inaitwa You're Mine. Ipo YouTube. Nimeachia, ina siku moja tokea nimeachia. Nafikiri watazamaji, wadau wa muziki mnaweza mkaingia kwenye YouTube channel yangu, mka like, mka comment na pia mka subscribe pale kwa ajili ya kazi nyingi zaidi.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Seven kama Seven mwenyewe ni miongoni mwa WCB member. Tunaweza tukalielewa vipi hili jambo?
No, mimi sio miongoni. Ukisema miongoni namaanisha mimi nipo ndani ya management ya Wasafi. Mimi sio miongoni, ila mimi pia ni shabiki wa WCB. Liachia mbali pia ni marafiki zangu baadhi ya watu ambao wanapatikana WCB. Kwa hiyo mimi mara nyingi ni watu ambao nawafuatilia pia kwenye kazi zao. Kwa hiyo mimi niseme ni kama shabiki na pia ni kama rafiki kwa baadhi ya watu walioko pale kwenye management ya WCB. Yeah.
By the way, mziki wa Bongo Flava kwa sasa uko spidi sana. Miongoni mwa wasanii ambao nahisi kwamba ameweza kufanya mziki wetu kufika katika level ambayo tumefikia. Hebu niambie kwa upande wako wewe, ni nani katika list huwezi kusahau kumtaja?
Diamondplatnumz ndo msanii alifanya vizuri sana ndani ya nchi na nje ya nchi, mpaka amefika kwenye bara la Ulaya, ameweza kutambulisha mziki wa Kitanzania kwenye bara la Ulaya, United States, kukaa na mtu kama Chris Brown, Rick Ross, kufanya na wadau wa mziki kina Justin Bieber, kufanya nao collab sio kazi ndogo. Unahitaji kutumia a lot of dollars, unahitaji kutumia a lot of connection. Kwa hiyo kwa Diamond ndo msanii mkubwa sio Tanzania tu, Afrika, aliweza kufanya mziki wa Bongo Flava ya Kitanzania kupaa nje ya nchi.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba this time Harmonize ndiye ambaye anachukua kijiti cha Diamondplatnumz, na ikiwezekana kwamba muda wote saa yote inaweza katangazwa kwamba Harmonize nambari moja katika mziki wetu kwa sasa Tanzania. Hiyo unaizungumziaje? Ikiwa kama ni miongoni mwa watu ambao mnafahamu mziki uko vipi?
Mimi namuita Diamond Dad of Bongo Flava, Dad of Bongo Flava. Umeelewa?
Nikisema Dad of Bongo Flava ni kana kwamba yeye ameshafanya mpaka amemaliza. Yaani amefikia ile 100%, no nukta ambayo iliyobakia. Yaani amepita kwenye njia Harmonize anazopita, yeye ameshapitaga kitambo. Kwa hiyo kama Harmonize anajitahidi kupita zile njia na kufikia ile sehemu, haimaanishi kwamba anaweza kuwa great than Diamond. Hapana. Bado atakuwa chini ya Diamond. Ni kama vile mwanafunzi na mwalimu shuleni. Mwanafunzi ukipata 1, haimaanishi kwamba umemzidi mwalimu wako akili. Never, haiwezi kuwa kama kitu kama hicho. Ule ni mtoto wa Diamond, atabakia kuwa chini ya Diamond popote atakapoenda. Although akazibute anaweza kuwa kama Diamond.
Unaona akaweza kupata tuzo tatu akiwa kama ni msanii bora wa mwaka. Huhisi kwamba huenda kwa njia hizi ndo taratibu taratibu wa Diamondplatnumz anaweza akafunikwa? Na Diamond hatujaona hata kuwania tuzo.
Diamond alijitoa kwenye kinyang'anyiro, samahani Waswahili msinikosoe, kinyang'anyiro cha tuzo ye mwenyewe akapewa, na bado akapewa tuzo ya heshima ile.
Alijitoa.
Nafikiri ile aliona awachie nafasi watoto wadogo. Kama nafikiri angekuwepo pale angeweza kuzichukua tuzo zote, mtumbuizaji na sijua msanii bora wa mwaka. Na nafikiri ndugu zetu wangekuwa wanyonge. Kwa hiyo mimi kitendo cha yeye kujitoa, alifikiria kama baba.
Na Seven, nilikuwa na swali moja hapa kwamba tunaona Diamondplatnumz sasa hivi amekuwa, tunamwona msanii kama Harmonize kwanza anaimba zaidi lugha ya Kiingereza, na pia unaimba staili tofauti tofauti takriban 7.
Yeah. Yes.
Sasa kwa upande wa Harmonize mwenyewe anadai kwamba issue ya yeye kuimba Kiingereza ni kuhakikisha kwamba anapata audience kutoka nje ya Afrika, yani kutangaza mziki nje ili uweze kupenya, anatumia Kiingereza. Je, kwa upande wako wewe unahisi kwamba hii hoja ina mantiki kweli kwamba Kiingereza ndio kitasaidia mziki huu hapa Bongo Flava kwenda mbele kama the way wa Nigeria wanavyofanya?
Kiingereza kina nafasi kubwa sana katika mziki wa Afrika na mziki wa dunia kwa ujumla. Watu wengi wasiojua lugha kadha wa kadha wanatumia Kiingereza. Ili uweze kufanya communication na watu wengi lazima ujue Kiingereza. Mchina hajawahi kubadilisha lugha yake ya taifa, lakini anajitahidi sometime akienda kwenye nchi za watu kuongea Kiingereza, japo cha kivile vile cha you know, si unajua tena, lakini anajitahidi. So mimi lugha ya taifa ni nzuri kwa ajili ya kuwasilisha mziki wa Kitanzania kuweza kufika mbali zaidi. Hata Nigeria unaona wanatumia mother tongue plus English. Hata kama umuelewi unanyaka kidogo alafu anarudi kwenye lugha yake. Kwa hiyo kumix up kwenye nyimbo, kwenye mziki ni degree kubwa sana ya kupush mziki wa Kitanzania. Yeah, mimi na support Kiingereza kitumike sehemu yoyote inapotakiwa kutumika. Kama ikionekana kinaleta mantiki kitumike, kwa sababu pia ni lugha, mradi tu communication ifanyike. Yes.
Kwa hiyo swala la kutumia lugha ya Kiingereza ni kitu bora zaidi kutangaza mziki wa Bongo Flava nje.
Yeah. Ila sio English, usiende English ukawa kama mzungu sasa. Sisi twende tu na cha kwetu, you know, lakini tunapachika Kiswahili katikati. Ili umwambie mtu mimi ni Mswahili lazima unambipu kidogo Kiingereza, akijaa unampiga Kiswahili. Kwa hiyo lazima ataelewa. Kidogo kwa unakuwa umetangaza lugha. Tusiende tu direct English one way, inakuwa inazingua lugha yetu itadidimia. Yes.
Na kwa staili tofauti tofauti ambazo umeshafanya mpaka sasa hivi za mziki, ipi ambayo umeona kwamba inakupatia mashabiki zaidi au watu ambao wameikubali zaidi sasa hivi katika career yako ya mziki?
Reality kwenye mziki wangu mimi nimefanya nyimbo nyingi, lakini ambayo nimepata kuiwasilisha ni nyimbo moja ya hip hop na hii inayoitoa sasa hivi ambayo ya kuimba. Hip hop nimeona walinipokea vizuri, pia nimejaribu kufanya ya kuimba. Sasa nasubiri audience kwenye comments zao zile na mashabiki niweze kujua sasa ipi ambayo yani inawahamasisha. Lakini although mimi siwezi kuacha kurap kwa sababu kurap yani ndo iliyojaa moyoni mwangu. Yeah.
Kwa sasa hivi bwana, kuna moja kati ya marappers ambao wanafanya vizuri katika game, lakini sasa hivi wana matatizo hapa na pale kama Professor J. Mpaka sasa hivi hapa jinsi game ilivyo, tumeona amekuwa nominated sana na vitu vingine kama hivyo. Je, pengo lake limeshaanza kuonekana katika hii genre ya mziki ambayo nyinyi mnafanya ya rap?
Sime Professor J tokea ameingia kwenye kinyang'anyiro cha uongozi wa kwa ni mbunge, kimziki alishuka.
Kwa hiyo kama kimziki alishuka, yeye tunamtambua sasa hivi kama mheshimiwa, so msanii tena. Kwa hiyo bado unaona game ni hot. Kuna wasanii wengi ambao wako kwenye game ambao sasa wanakuja na ladha tofauti. Unajua Bongo Flava ilivyo, ina ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo wasanii wanajaribu kuja na kitu tofauti kikubwa sana. Kwa hiyo kuona Pengo tutamuona kama legend. Kama legendary tutaliona Pengo, lakini kama kizazi cha sasa hivi Pengo hakuna. Yes.
Vitu vingine kama hivyo, afu anasema kwamba
Nani sasa mbona umemtajia Harmonize?
Hapa tumerudi kwa Diamond.
Ah, ukasema Aaliyah. Ah, okay, Aaliyah.
Aaliyah ambaye ni yule mtu ambaye mtangazaji wa pale WCB. Alafu huko pia kuna Zuchu. Sasa hii issue ya Diamond kuhusishwa katika hizi skendo za kudate na watu ambao wanafanya nao kazi inashusha status au inakuwaje? Unaona imekaa vipi yani?
At the end of the time inatakiwa ujue baada ya kiki, baada ya hizo skendo, is it real or not real? Kama ni real inashusha brand. Kama no real, kwa sababu huwezi ukatembea na wafanyakazi wako wote bro. Kama amempenda Zuchu awe na Zuchu. Kama ni nani ni Aaliyah awe Aaliyah. Sasa ikiwa ni wote tena hapo inakuwa inazingua, inashusha brand. Yeye mwenyewe ashajijua kicheche. Si unajua hata nyimbo yake amesemaje? Nyimbo yake nawaza alisema nini? Anaepusha lawama. Maana nini? Ehe, anajitambua bro. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa kwa hiyo ukipata fursa sasa hivi ya kufanya kazi na msanii mmoja wapo hapa Bongo Tanzania, ni yupi ambaye ungependelea zaidi kufanya naye kazi?
Namba ni Zuchu. Namba 2 namtaja Nandy, African Princess. Pia ni mwanamke ambaye ni jeshi la mtu mmoja lakini fighter kinyama. Kwa hiyo Nandy, Ruby dadangu ndio hivyo mzuri lakini ndo anakata tamaa, lakini pia naye ni mkali sana kwenye kuimba. Pia nilikuwa nampenda dadangu Sarafina, and not Sarafina, I mean nani, Vanessa Mdee. Yeah, although sasa hivi amestaafu, lakini ni wasanii ambao mimi nilikuwa na admire sana kwenye game. Kama upande wa rapa nafikiri rapa wote ni wazuri.
Kuna management, una management labda inakusimamia kazi zako?
Mimi sina management, mimi ni jeshi la mtu mmoja, naenda hivyo kutokana na uwezo wangu Mungu alionipa, napita huku najikatakata tu, yani najibana bana hivi matumizi na nini, napata hela za kushoot na promotion kidogo. Nafikiri hata ndio maana pia nachelewa. Laiti ningekuwa na management labda mimi ningekuwa nishakuwa star mkubwa sana. Yeah. Ila management inakuwa ni tatizo. So far so soon, wadau wa muziki wanaohitaji kuwekeza kwenye muziki, nafikiri if you like me, if you prove me I'm correct, unaweza ukanifuata. Yeah, chance iko on.
Sasa hivi watu wengi labda wanaweza wakapata nafasi ya kukutazama katika management kadhaa ambazo zipo sasa hivi za mastaa wakubwa kama vile kuna Konde Gang, kuna Kings Music na pia vile vile kuna Wasafi. Ipi labda unaona kwamba wewe ni sehemu sahihi sana kwako wewe kuwepo?
Bwana, hizi brand tatu zinafanya vizuri kwenye upande wa bongo hapa. Lakini brandi kati ya hizo tatu ya WCB iko international zaidi. Kwa hiyo I'll go to international. Yeah.
Sasa kwa nafasi ambayo wewe unafanya, utafanya mziki gani? Maana hao tunaona kwamba marappers kuwa promote katika hizi management zote hawako vizuri.
Mimi nimesema I can switch. Mimi kama niki kwa management nikiambia bwana leo.